Sasa kama ameshindwa kujaza Rwanda, Mr. Kitolondo atajaza Marekani? Shughuli imeisha bro. Sasa kama ameshindwa kujaza Rwanda, Mr. Kitolondo atajaza Marekani? Shughuli imeisha bro.
PTV Tanzania.
Kama ameshindwa kujaza Rwanda hapa hapa Mr. Kitolondo, Rwanda ameshindwa kujaza watu, ataenda kujaza Canada? Ataenda kujaza Italy? Maana yake ushawishi Mr. Kitolondo umeisha, ana nguvu ya mziki tu ya kuimba, kupromoti na mambo mengine ya entertainment. Mr. Kitolondo sio ushawishi alokaa nao miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya kujaza watu. Mr. Kitolondo ushawishi huo sasa hivi hana, afanye mipango mingine. Sasa kama alikosa watu Canada, utasema Canada ni nchi ambayo imeendelea, ni nchi kubwa. Na hiyo Rwanda
Kagame.
Kwa Kagame hapa hapa ni nyumbani. Kagame ni mzee wetu, ni nyumbani Rwanda. Ameshindwa kujaza watu, atajaza Tanzania? Ushawishi umeisha.
Lakini amepiga picha na Kagame.
Ameenda kupiga picha na Kagame, alichokitengeneza ni nini? Unachozani wewe? Ametengeneza nini kwenda kupiga picha na Kagame? Amefuta tu, yaani kuna kitu amefutafuta, amefunika funika. Mr. Kitolondo ushawishi huo sasa hivi wa kujaza kama alivyokawa anajaza kipindi cha nyuma haupo. Haupo kabisa. Afanye mambo mengine, aendelee kuhusika na entertainment, afanye anayofanya, asaidie wasanii, asimamie, afungue vyombo vya habari, aandae mashow sehemu tofauti tofauti. Lakini yeye kama yeye kupiga show, eti unaniambia mimi Mr. Kitolondo anapiga show kwamba watu watakuja kujaa mpaka wakanyagane mpaka wauane? Dunia hii hakuna, kwa sababu nchi zote alizopiga show sasa hivi anarudia, wameshamzoea. Nchi gani mpya anaenda Mr. Kitolondo kwenda kufanya show sasa hivi? Ina maana ukienda nchi mpya wewe kwenda kufanya show, maana yake mwitikio wako wa kisanaa ni mkubwa kwa sasa, na utoaji wa ngoma zako bado uko katika mapinduzi makubwa, yani kwamba siku hadi siku unazidi kubadilika kisanaa, kwa maana unazidi kwenda mbele. Lakini sasa hivi tunapozungumzia kufanya kutoa mziki ukaenda mbele, aendi mbele kimziki, mziki unarudi nyuma. Sasa hivi anaizungusha tu pesa yake kwa namna moja ama nyingine.
Labda nafasi yake imechukuliwa na nani kwenye mziki? Kwamba nafasi ya Diamond nani kaichukua?
Hakuna alochukua nafasi ya Diamond, ilikuja imeondoka. Ilikuja imeondoka. Sasa nafasi ya kwako wewe kuna atakayechukua?
Yenyewe.
Ilikuja nafasi yake imeondoka. Wengine nao wako kwenye nafasi zao. Yaani ukweli uko hivyo, hakuna alochukua nafasi ya Mr. Kitolondo. Mr. Kitolondo yuko vile vile na nafasi yake ile ile. Hiyo ila hiyo nafasi ni kama gari, kama nyumba, kama dunia tunavyoiona, kuna mchana mwanga upo, usiku kiza. Kwa hiyo hata nafasi ya Mr. Kitolondo ilikuwa kwenye mwanga, sasa hivi inaingia kwenye kiza. Ni upande mmoja wa shilingi, ukigeuza huku mwenge, ukigeuza huku kichwa, lakini shilingi ni moja. Kwa hiyo wakati wa Mr. Kitolondo ulivyokawa ana shine ulikuwa ungine, umegeuka upande wa pili umekuwa ungine. Na ndio maana tunaambiwa unapokuwa kijana tengeneza maisha yako, kwa sababu wakati unaokuja unakuja kubadilika, hautopata nafasi wewe ya kutengeneza maisha yako. Kwa hiyo hili alilipata mapema, akaamua kutengeneza maisha yake, anatafuta hela ya kula, amewekeza kiukweli. Hata akisema asimbe mziki, afanye biashara zingine, atakula na maisha yake atenda sawa. Ila kwenye swala la mziki, kushtua kimziki, sasa hivi Mr. Kitolondo shughuli hakuna. Yes.
Sawa, nafahamu kabisa kwamba mashabiki wa Diamond wanaona Kibega kama una lako jambo kwa kumkosoa Diamond.
Lazima waone hivyo, kwa sababu hata mara ya kwanza nimekuambia kwamba hata wale walioingia kwenye show ni mashabiki tu wa yule mtu. Shabiki hata we kwenye timu, timu iwe mbovu iwe mzuri, shabiki wa kweli atabaki kuwa na wewe, kwa sababu anaamini zile nyakati zinapita na alichokipenda kwako bado kipo. Hata mkeo akikukosea unamsamehe, kwa maana unaamini kwamba kukosea huku amekosea, lakini sio kawaida yake. Kwa hiyo hao mashabiki ni lazima wataniona hivyo mimi, kwa sababu wao ni mashabiki wake.
Kwamba una chuki na Diamond.
Wao ni mashabiki wake, ila mimi sina chuki na yeye, haitakuja kutokea. Sifikirii chochote, kwa sababu sijawahi kwenda kumwomba shida, sijawahi kwenda kumlalamikia korabo, sijawahi kumlalamikia kitu chochote, akijawahi kutokea, na sina chuki naye na sifikirii kuwa na chuki. Inawezekana ikawa hao mashabiki aona mimi nikawa nina mapenzi mapana na Mr. Kitolondo kuliko hao mashabiki. Mashabiki maandazi tu. Na ukitaka kuamini hao ni mashabiki maandazi, limkute leo ndo utaamini kama hawa mashabiki maandazi. Yaani sisi tunaozungumza ukweli ndo wapenzi, sio hao mashabiki maandazi. Ukitukana oe, ukichekelea oe, ukinuna oe, hao mashabiki maandazi tu, hawana nia wewe ufike popote. Na kama ni mashabiki wa kweli, basi wampandishe zaidi hapa alipo. Kama kweli wao ni mashabiki kweli, wampandishe hapa alipo sasa hivi, wazidi kumpandisha. Tumuone Mr. Kitolondo anachukua tuzo kubwa za dunia, Hapo nitaamini hao ni mashabiki. Kwani wanaokupeleka mbele si ndio mashabiki? Basi kama ni kweli mashabiki wake wanampenda, wananiona mimi na snitch, wampandisha akachukue tuzo za kimataifa huko duniani sasa hivi. Waongee wasiongee, Mr. Kitolondo wakati wake umeisha, ushawishi sasa hivi yana. Anayetaka aje kuzungumza na mimi, wasizungumze na wewe. Waje hapa wazungumze na mimi Kibega. Alafu waniambie, wewe si umeona ukumbi ule? Pale kuna fulani, pale kuna aiwi vile kwa title aliyokuwa nayo Mr. Kitolondo kwa show kama ya kufanyia Rwanda, ilitakiwa pawe patashika nguo kuchanika. Sasa kama ameshindwa kujaza Rwanda Mr. Kitolondo atajaza Marekani? Shughuli imeisha bro. Hiyo kwa sasa hivi kwa Mr. Kitolondo show zake kukosa watu ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida. Nadhani pia yeye pia na timu yake anafahamu kabisa kwamba kwa show zake sasa hivi kukosa watu hatumaanishi kwamba hamna hata mtu mmoja, ila kwamba kwa wingi ni tatizo. Hawezi kupata watu kwa wingi kwa sasa hivi kutokana na mazingira ambayo alionayo. Unajua kuna vitu vingine vinakuja kuendana na mazingira. Kwa sababu Mr. Kitolondo wa miaka 5, 6, 7 aliyopita sio Mr. Kitolondo wa leo. Piga huwa garagaza. Muda wake kwa sasa hivi umekata kiukweli. Hii ni sanaa.
Pepo.
Upepo huo wa kujaza yeye watu kwa sasa hivi Mr. Kitolondo kujaza watu ajaze kama alivyokuwa anajaza miaka 4, 5, 6, 7 ya nyuma. Hiyo ngumu, ngumu kabisa kwa sasa hivi. Kwa sababu nyakati zinaenda mbele. Na wewe umri wako hata kama unaenda mbele, lakini kitafsiri ya ndani wewe unarudi nyuma, kwa maana unafikia sehemu unazeeka, unakuwa kama mtoto mdogo, una nguvu, hauna chochote, huwezi kutumia chochote. Kwa hiyo ina maana muda unaenda mbele, lakini kwa yale yanayofanyika yanarudi nyuma, kwa sababu dunia hii inazunguka. Yes.
Sawa. Kwa hiyo jamaa sasa hivi nguvu ya ushawishi imeisha kabisa, no convincing power.
Asilimia kubwa nguvu ya ushawishi kwa mashabiki ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu, kwa sababu msanii ni kama soka. Kuna watu wapenzi wa mpira na kuna watu wapenzi wa mziki. Hawaangalii msanii gani anaimba ama hawaangalii mpira huu unachezwa timu gani na timu gani. Akiwa mpenzi wa mpira, akiona kuna mpira ataenda kuangalia kwa sababu ni mpenzi. Akiwa mpenzi wa mziki ataenda kuangalia kwa sababu ni muziki. Alafu kuna watu wanaangalia wasanii wao. Kwa hiyo aliyowapata yeye ni wale wanaoangalia wasanii wao, sio mashabiki wa mziki. Kwa maana kama mashabiki wa mziki hawajaenda, ina maana tayari wameshamzoea na hana jipya la kuwashawishi waende wakaliangalie kwa mziki wake ulipofikia mpaka sasa hivi, kwa ninachokiona mimi na ufahamu wangu jinsi ulivyo. Yes.
Kwa hiyo sababu ya kukosa watu ni mziki wake ulipofikia, yani mziki.
Mziki wake ulipofikia ni tamati la kwanza. La pili, ushawishi wake kwa sasa umekuwa ni mdogo. Kama angekuwa sio Mr. Kitolondo ambaye anafahamika kwa namna moja ama nyingine, kwa vile alivyonavyo, the way alimopita na jina lake lilivyo, basi hata watu wachache ambao tunawaona sasa hivi ukumbini wasingekuwepo. Wasingekuwepo kabisa kabisa. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ndio vinamchangia huyu mshikaji sasa hivi akose watu. Akose watu katika show zake. Ushawishi 99% umekuwa mdogo kwa sasa.
Yeye anasema kwamba bado nguvu ya mziki wa Bongo Flava, bado nguvu hiyo anayo.
Nguvu anayo kwa kuimba, kwa kucheza, kwa kufanya vitu vingine vya kientertainment, sio kushawishi mashabiki waje wajae kama ambavyo walikuwa wanajaa kwenye show zake mpaka anapata mamilioni, mpaka anakuwa pale alipo anakuwa na utajiri wa kiasi fulani. Nguvu hiyo kwa sasa hivi haipo. Ana nguvu tu ya kuimba na kufanya mambo mengine ya kientertainment. Ndio nguvu alokuwa nayo, sio nguvu ya kushawishi watu waje wajae. Eti sasa hivi afanye show Mr. Kitolondo uwanja wa Taifa ajaze watu yeye kama yeye, hilo sahau, sio hapa tu. Sasa kama ameweza kudunda Rwanda, Rwanda hapa hapa, hapa hapa Rwanda ni kwao tu, Rwanda si hapa. Tunapozungumzia Rwanda tunazungumzia tu kwa hapa hapa kwetu Afrika Mashariki, si ndio?
PTV Tanzania.